Hello, David Sima hapa. Karibu sana kujifunza. Na leo tutajifunza faida 7 za kuwa mtu wa maombi. Faida namba 1 ni kujenga mahusiano mazuri na Mungu. Maombi ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu. Kadri unavyokuwa mtu wa maombi, ndivyo ambavyo unatengeneza mahusiano mazuri na Mungu, sababu kila muda unapoomba unawasiliana naye na kuzidi kuwa karibu naye. Kwa hiyo mtu ambaye ni mtu wa maombi, kadri ambavyo anazidi kuomba kila siku, ndivyo ambavyo anazidi kujenga mahusiano mazuri na Mungu, tofauti na mtu ambaye si mtu wa maombi. Kumbuka kwenye Zaburi 105 ule mstari wa 4 nasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Siku zote unapaswa kuutafuta uso wa Mungu. Na kila siku unapoutafuta uso wa Mungu, ndivyo ambavyo mahusiano yako yanazidi kuwa imara. Kwa hiyo hakikisha unajenga mahusiano mazuri na Mungu kwa kuhakikisha unakuwa mtu wa maombi. Na faida nyingine ya pili, maombi hubadili tabia. Unavyoongea na Mungu mara kwa mara, utaanza kuona kuna tabia zinabadilika, sababu tu unakuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Inakuwa ni rahisi Roho Mtakatifu kusema na wewe na ukamsikia. Hivyo, tabia inapojitokeza ambayo sio nzuri, Roho Mtakatifu hukuonya mapema na wewe kujirekebisha haraka, sababu unajua sauti ya Mungu. Naona mtu ambaye amezoea kuomba na Mungu, ana mahusiano mazuri na Mungu, ni rahisi sana, Ni rahisi sana kumsikia Mungu, tofauti na mtu ambaye si mtu wa maombi. Kwa hiyo unapokuwa ni mtu wa maombi, unakuwa na ukaribu fulani na Mungu. Hata Roho Mtakatifu akizungumza na wewe, inakuwa ni rahisi kufahamu huyu ni Mungu anazungumza na wewe. Kwa hiyo unapokuwa karibu naye, unakuwa na tabia nzuri, kwa sababu unakuwa karibu na Mungu. Unapokuwa karibu na Mungu, unaanza kufanania naye tabia, na tabia ya Mungu ni utakatifu. Tabia ya Mungu ni tabia njema. Kwa hiyo unapokuwa karibu na Mungu, lazima tabia zako zitabadilishwa. Utakuwa ni mtu wa tabia njema na si mtu wa tabia mbaya. Na faida ya tatu ni kukua kiroho. Maisha ya kuomba uchaji ukiroho wetu kila siku. Unapokuwa mwamini na huna maombi, ni sawa na simu ambayo haina chaji. Hutaweza kufanya kazi za kiroho, unakuwa umekufa. Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Ukisoma Yohana 4:24. Kwa hiyo sababu Mungu ni roho, na wewe unatakiwa maisha yako ya roho yawe vizuri ili uweze kumsikia vizuri. Kwa hiyo unapokuwa ni mtu wa maombi, unakuwa ni mtu ambaye umekuwa kiroho. Faida mojawapo, unakuwa kiroho. Kwa nini unakuwa kiroho? Kwa sababu Mungu ni roho. Kwa hiyo inakuhitaji na wewe uwe ni mtu wa kuzama rohoni, mtu wa kuingia rohoni ili uweze kukutana na Mungu. Kwa hiyo ukitaka ukue kiroho, unapaswa kuwa mtu wa maombi. Na faida namba 4, maombi hukupa nguvu na kukuepusha na majaribu. Ukisoma Mathayo sura ya 26 na ule mstari wa 41, Biblia inasema, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi lakini mwili ni dhaifu. Kwa hiyo unapokuwa mtu wa maombi, ni rahisi kutambua kuwa jambo fulani ni jaribu kwako na ukaweza kuliepuka, sababu taa yako ya rohoni inakuwa imewaka na Mungu anasema na wewe unasikia. Kwa hiyo unapokuwa ni mtu wa maombi, hata ukikutana na jaribu fulani ni rahisi kushinda, kwa sababu rohoni umejaa. Kwa hiyo ukitaka ushinde majaribu na Mungu akuepushe na kila mitego, unapaswa kuwa mtu wa maombi. Taa yako ya ndani iwake, na taa yako ya ndani inawaka kwa wewe kuwa mtu wa maombi, kukua kiroho. Unaanza kuona mambo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ni rahisi kuepuka majaribu au kuepuka mitego fulani, kwa sababu Mungu anakuwa anasema na wewe. Macho yako ya rohoni yanakuwa yamefunguliwa. Ni rahisi kuona mtego wa adui, ni rahisi kuona jambo baya na ukaweza kujiepusha na kujiondoa haraka. Kwa hiyo maombi yana umuhimu sana juu ya maisha yetu. Na faida namba 5, maombi kufanya kutembea katika mapenzi ya Mungu na kukubali kutembea katika mapenzi hayo. Yes, unapokuwa ni mtu wa maombi ni rahisi kutembea katika mapenzi ya Mungu, kwa sababu tumeona tayari wewe ni rafiki wa Mungu, una uhusiano mzuri na Mungu. Ukisoma Zaburi 143 mstari wa 10, Biblia inasema unifundishe kuyatenda mapenzi yako, kwa maana ndiwe Mungu wangu, roho yako mwema aniongoze kwenye nchi sawa. Kwa hiyo unapokuwa ni mtu wa maombi ni rahisi kutembea katika njia ya Mungu, kwa sababu Mungu atakufundisha kuyaishi mapenzi yake. Hauwezi ukawa karibu na Mungu na ukawa upo kinyume na mapenzi ya Mungu. Mungu atakufundisha, atakuongoza katika njia nzuri, kwa sababu umekubali kutembea katika njia yake. Kwa hiyo unapokuwa mtu wa maombi, Mungu husema na wewe na kukusaidia kutembea kirahisi katika mapenzi yake, tofauti na mtu ambaye si mtu wa maombi. Na faida namba 6, maombi huondoa woga na kukupa kujiamini, kwa sababu unatambua kuwa hakuna jambo lolote gumu kwake, lolote napaswa kuomba. Ukisoma Wafilipi 4:6-7, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Kwa hiyo unapokuwa ni mtu wa maombi, unakuwa ni mtu ambaye hauishi katika woga, kwa sababu Roho wa Mungu amejaa ndani yako, Mungu yupo ndani yako, una nguvu za kutosha. Unapokutana na changamoto, unapokutana na jambo gumu, unakuwa na nguvu kubwa ya kupambana na hata kushinda. Kwa hiyo hakikisha unakuwa mtu wa maombi kama unataka utembee bila woga, kama unataka utembee kwa ujasiri. Mungu akusaidie sana uwe mtu wa maombi. Unapokuwa ni mtu wa maombi, unakuwa ni mtu ambaye si mwoga. Kwa sababu unafahamu Mungu yuko pamoja na mimi, na yeye anasema tusijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno ni kwa kusali na kuomba. Nafahamu kabisa nina Mungu ndani yangu kwamba sipaswi kujisumbua kwa neno lolote. Kwa hiyo faida ya kuwa mtu wa maombi ni nguvu na ujasiri. Unakuwa si mtu wa woga wala hofu, bali ni mtu jasiri kama simba. Na faida ya 7 na ya mwisho, maombi ni namna pekee ya kuwasilisha mahitaji yetu mbele za Mungu. Mwambie Mungu nini kinakusibu, nini unahitaji. Usikae na mambo yanakulemea na una Mungu. Mtwishe yote naye atafanya kwako. Hicho ambacho kinakuogopesha mwambie Mungu naye atafanya. Kwa hiyo maombi ni namna pekee ambayo sisi tunaweza kuwasilisha mahitaji yetu. Unayo mahitaji, yaweke mikononi mwa Mungu. Mwambie Mungu, nahitaji hiki na hiki na hiki, kwa sababu ukiomba utapewa. Mathayo 7:7-8 nasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa hiyo maombi ni njia pekee ya kupeleka mahitaji yetu, yale ambayo tunayaomba, yale ambayo tunayahitaji, tunayapeleka kwa Mungu na tunayaomba kwa jina lake. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Hauwezi kupokea kama uombi, lazima uombe. Kwa hiyo hakikisha unapeleka mahitaji yako kwa Mungu, si kwa mwanadamu. Acha habari ya kutegemea waganga wa kienyeji, acha habari ya kutegemea watu. Mkabidhi Mungu mambo yako. Mungu hawezi kukuangusha. God never disappoint. Mungu anajibu kwa wakati. Kwa hiyo mahitaji yako ambayo nayo yapeleke kwa Mungu. Mwambie Mungu, naomba hili na hili na hili, mwaka huu nisaidie, mwaka huu nisaidie. Peleka mahitaji yote kwa Mungu. Mungu hawezi kukuchoka, lakini mwanadamu anaweza kukuchoka, lakini Mungu hawezi kamwe. Mpelekee Mungu mahitaji yako. Kwa hiyo kuna faida nyingi sana za kuwa mtu wa maombi, maana kupitia maombi tunapata mambo ambayo yalishindikana katika hali ya kawaida, na Mungu hutusaidia huweza kutupatia. Kwa hiyo hakikisha unaomba. Ukisoma Wathesalonike wa kwanza 5:17 anasema ombeni bila kukoma.
Kwa hiyo hakikisha unaomba bila kukoma. Hakikisha unakuwa ni mtu wa maombi. Usikubali adui achezee maisha yako. Usikubali adui achezee ndoa yako. Usikubali adui achezee kazi yako, achezee mahusiano yako. Hakikisha unaomba. Kumbuka, lolote ambalo uliombei unatoa adui na nafasi kwa adui kulishambulia. Kwa hiyo hakikisha unakuwa mtu wa maombi. Mambo yetu yote tunayalinda kwa njia ya maombi. Mungu akusaidie sana na uwe mtu wa maombi na uweze kushinda na zaidi ya kushinda. Amen.